Karibu sana katika vipindi vyetu vya kujifunza bila kikomo. Leo hii naenda hatua moja zaidi ili nianze pia kuongea na taasisi, na leo hii nitajikita kwenye taasisi za elimu. Taasisi hizi za elimu ambazo nitajikita nazo kwa leo ni zile ambazo zinahusika na elimu ya msingi na sekondari. Bila shaka wote tunajua kwamba mitaala mipya imetoka na mitaala hii inaangazia zaidi umahiri. Sasa shule baada ya kupata hii mitaala ambayo inazingatia umahiri, nini shule ifanye? Nitagusa vitu vichache, lakini vitakuwa na uendelevu katika vipindi vyetu vinavyofuata, ili tujue nini inabidi tufanye kulingana na mitaala yetu mipya, na kutokana na hii mitaala nini ambacho inabidi tuboreshe katika kukondoisha au kuintegrate katika utekelezaji wake pale shuleni. Cha kwanza ambacho ninapenda ni washauri wale wanaohusika na shule au utoaji wa elimu, uwe mwalimu au mmiliki wa shule, kuna kitu ambacho tunasema ufundishaji unaozingatia ubongo unajifunzaje. Hili ni jambo la muhimu sana. Kila mwalimu lazima afundishe akijua ubongo unafanyaje kazi. Na hapa kwa walimu nitatumia neno ambalo wao wanalijua vizuri. Kuna kitu tunasema ile Maslow hierarchy of needs, lakini pia kuna ile tunasema Bloom's taxonomy. Sasa sisi katika tasnia ya ujifunzaji tunasema inabidi au tunasema kwa Kiingereza you need to Maslow before you Bloom, kwamba inabidi uzingatie yale mahitaji kwanza. Huyu mtu mahitaji yake yamefikiwa, ndipo sasa ukileta yale maudhui mazuri ya Kiswahili, ya Kiingereza, ya nini, anaweza akayaelewa. Kwa hiyo cha kwanza ni muda sasa umefika walimu kujua ubongo unafanyaje kazi, unaufikiaje ubongo wa kujifunza. Kwa mfano mdogo tu, mwalimu ambaye anazingatia ubongo wa kujifunza upoje, hawezi kuingia na kiboko darasani, kwa sababu ili ufikie ubongo wa kujifunza ni kama gorofa. Eneo la kwanza unalolipita ni la hisia, ni la hisia na mahusiano, ndio ufike kwenye kujifunza, au nasema social emotion, kwamba social emotion is a prerequisite to learning, kwamba eneo hili la kijamii hisia lisipokuwa vizuri, vile vitu vyako vizuri ulivyokuja navyo, iwe ni hesabu, Kiswahili na nini, haviwezi kupita kwenda kwa mtoto. Ni kama tu mwalimu akikasirika, saa nyingine anaweza kazira hata kipindi asifundishe tena, kwa sababu ya hiyo hiyo hilo eneo lisipokuwa vizuri. Kwa hiyo kwenye mitaala yetu mipya, walimu tuzingatie sayansi ya ubongo katika ujifunzaji inasemaje. Hiyo itatusaidia programu zetu pale ziendane na sayansi, ili mwalimu asiingie na kiboko darasani, asitumie lugha ya ukali darasani, kwa sababu vile vyote vinaamsha mfumo wa tahadhari wa wanafunzi, na hivyo wale wanafunzi hawawezi kujifunza. Pili, jambo la muhimu sana ambalo utalihitaji, kuna zile stadi ambazo zimetajwa za muhimu ambazo tunaziita ni soft skills au stadi za maisha, zile ambazo zinasaidia. Kama utakuta kwenye mtaala wameainisha, kuna stadi kama collaboration, sijui zile zinaitwa 4 C's: collaboration, critical thinking, creative thinking, lakini pia na problem solving. Hizo stadi, namna ya kutatua matatizo, namna ya kufikiri kiubunifu, fikra ya kinifu, mahusiano, hizo stadi zimetajwa pale. Sasa lazima kama shule muangalie kwa mazingira yenu mnawezaje kuanza kukondoisha hizo stadi katika ufundishaji ili watoto watoke wakiwa na hizo stadi. Kumbuka hizo ndio karne, ni stadi za karne ya 21 ambazo mtu anahitaji kuwa nazo ili afanikiwe. Ili tusifundishe tu taaluma sana, je, stadi nyingine ambazo mtu anazihitaji ili afanikiwe ni zipi? Hizo pia ni za muhimu ambapo inabidi tufanye. Lakini lingine pia kama shule inabidi tujifunze namna gani ya ile tunasema vipaji ambavyo mtoto anavyo, au tunasema multiple intelligence. Na sisi na taasisi yetu tayari tunaweza tukafanya kwa ajili ya shule yako tathmini ya multiple intelligence kwa kila mtoto kuanzia form 1 au hata darasa la sita ambao wanajua vizuri Kiingereza, kwamba ujue okay, mwanangu au darasa langu wana uwezo maeneo haya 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 na haya. Na sisi tunakusaidia, unajua top 3 multiple intelligences, afu ujue zile unazikuzaje kwa mtoto. Kila mtu ana vipaji vyake. Kuna mwingine ni namba, kuna mwingine ni namba, kuna mwingine ni hesabu, kuna mwingine ni mwili, kuna mwingine ni mazingira. Hayo yote lazima tuzingatie huo upekee wa ujifunzaji ili tusizame tu kwenye eneo moja. Kwa hiyo sasa ni muhimu ukafanya multiple intelligence kwa kila mtoto ambaye ni Angalau kuanzia basi form 1 na kuendelea, kama shule ya msingi inashindikana, lakini ni vizuri darasa la sita wakaanza kufanya hizo tathmini. Lakini pia kuna tathmini ya mtindo wa ujifunzaji au tunasema learning style. Ni muhimu mwalimu akajua darasa lake mgawanyo wa hizo learning style, kwamba kila mtoto anajifunza zaidi kwa nini? Je, kwa kusikia, kwa kufanya au kwa kuona? Hiyo itakusaidia mbinu unazozitumia kuwasilisha ziendane na mahitaji ya watoto tofauti tofauti. Ukiyafanya haya itasaidia zaidi kuboresha nini? Huo uhusiano. Lakini pia lingine, watoto bila kujali wapo darasa la ngapi, waweke malengo ya kitaaluma. Hiyo inakuza eneo la kiakili kwamba okay, nataka nifikie hapa, nataka nifikie hapa katika somo hili, labda nataka niongeze ufaulu wangu kutoka hapa hadi hapa, katika hili niongeze kutoka hapa hadi hapa. Hiyo itasaidia sasa mtoto aweze kufanya vizuri, kwa sababu huwezi kuwa ambacho ukioni. Kwa hiyo kuweka malengo ya kitaaluma ni jambo la msingi ambalo tunaweza tukalifanya, lakini pia mazingira ya mahusiano mashuleni mwetu tuyadhihirishe, kwa sababu ujifunzaji unatokea katika mazingira ya mahusiano. Hivyo mazingira chanya katika mashule yetu ni cha muhimu sana tunavyoendelea kutekeleza mtaala mpya. Hivi ni vitu vichache ambavyo nimeshare na wewe kwa leo. Tutaendelea kujifunza vitu vingine vingi katika zile tips ambazo zitakufanya utekeleze vizuri mtaala huu mpya ambao tunao Tanzania. Asante.